Kwa robo ya Aprili 2025 na hadi Juni 2025 tumeweza kufanya vizuri kwenye viashiria, kwanza kwenye utoaji wa fedha za kuweza kutekeleza afua mbalimbali za lishe. Kama tunavyofahamu, lishe ni swala mtambuka. Kwa hiyo huduma hizi zinatekelezeka kuanzia idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia idara ya maendeleo ya jamii, idara ya elimu msingi pamoja na sekondari, lakini pia kwenye idara yetu mama ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, tumeendelea kutekeleza hizi afua. Kwa kiashiria ambacho kikubwa tumeweza kufanikiwa ni kuweza kuwa na zile mashine za kuongeza virutubishi kwenye unga wa mahindi pamoja na mafuta. Virutubishi kama tunavyofahamu vinasaidia kwenye kuimarisha kinga za mwili, lakini kuboresha afya kwa mustakabali wa umri mbalimbali, pamoja na kuweza kusaidia kufanya kinga ya mwili iweze kuongezeka, kwa kuwa virutubishi hivi vinatokana na vyakula mbalimbali ambavyo vinapatikana nchini. Kiashiria kingine ambacho tumeweza kufanya vizuri ni kwenye kuanzishwa bustani za mboga mboga mashuleni. Tumeweza kuhamasisha wanafunzi na hizi klabu za afya na lishe mashuleni, wameanzisha bustani hizi na zile mboga wamekuwa wakizitumia kwenye mlo wa shule, lakini pia nyingine wameweza kuzitumia hata kwa manufaa ya nyumbani, na wameweza kujifunza kwenda kuanzisha kilimo mjini kwa kutumia viroba, kwa kutumia mifuko, kwa kutumia makopo ambayo na plastiki ambazo zipo zinaweza kutumika kupandia hizi mboga mboga na wanaweza kuzitumia kwa ajili ya afya bora. Lakini kingine tumeendelea kudumisha huduma za baba, mama na mtoto katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa vitendo. Tumeendelea kuwafundisha kina mama namna ya kupambana na upungufu wa damu mwilini kwa vitendo, lakini wanaweza kutengeneza vyakula, kwa mfano juisi ya mboga mboga na juisi ya matunda mchanganyiko ya yenye beetroot yenye vyakula vyenye madini chuma kwa wingi, lakini na vitamini C kwa ajili ya kuongeza damu na kuweza kuepukana na vifo vitokanavyo na upungufu wa damu kwa wajawazito. Lakini pia tumeweza kufanya vizuri kwenye kampeni ya vitamini A kwa watoto ambao kuanzia miezi 6 mpaka 59. Watoto hao wameweza kupatiwa nyongeza hiyo ya vitamini A kwa kipindi cha mwezi Juni kama kampeni, ingawa vitamini A inatolewa kila siku kwa watoto wa kuanzia miezi 6 na kuendelea. Kila mtoto akifikisha miezi 6 anapata vitamini A, lakini iko maalum kabisa kwa kampeni kwa ajili ya mwezi wa 6 na wa 12. Lakini mwezi wa 6 tumewafikia jumla ya watoto 111,000 kati ya watoto 112,000 waliokuwa wamepangwa, kwa sawa na asilimia 98. Lakini pia tumejitahidi kwenye kuhakikisha kwamba usalama wa vyakula unapatikana, unafanywa kwa kuwatumia maafisa afya wetu wa manispaa ya Ubungo kwenye kila kata. Kwa hiyo vyakula vimeendelea kukaguliwa kwenye masoko yetu, lakini pia kwenye maduka ya jumla na rejareja, na kama kutapatikana mtu ambaye anakiuka taratibu, basi wameendelea kuwekewa faini na kuweza kuzitekeleza ili tu kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Lakini pia maji yaweze kuwa salama kwa kuweza kuhakikisha visima virefu na vifupi vinakaguliwa. Lakini wanaotoa huduma za vyakula kwenye mahoteli, kwenye migahawa, wameendelea pia kupimwa afya zao kuhakikisha kwamba wanakuwa na afya nzuri na bora wanapotoa hii huduma ya chakula kwa wananchi. Na niweze kumpongeza pia mkurugenzi wetu wa manispaa yetu ya Ubungo kwa mwaka wa fedha ulioisha wa Julai 2024 mpaka Juni 2025 ameweza kutoa fedha kwa asilimia 91. Kwa hiyo ni kwetu sisi imekuwa ni mafanikio kwa sababu pia tumeweza kutekeleza afua za lishe kulingana na bajeti iliyokuwa imepangwa kwa kiasi cha asilimia hiyo. Lakini pia tumeweza kupata vifaa vya kutoa huduma za lishe kama mizani, lakini pia vibao vile vya kupima urefu kwa fedha ya mapato ya ndani. Lakini tumeweza kununua pia virutubishi ambavyo ukienda kwenye hospitali yetu ya wilaya utavikuta vipo kwa ajili ya kuwapatia watoto afya bora, lakini pia kwa wale watoto wanao Kuwa na utapiamlo mkali. Mkurugenzi aliweza kutuwezesha kufanya mafunzo ya namna ya kutibu watoto kwa wenye utapiamlo mkali kwa kutumia vyakula vyetu vya ndani na dawa, lakini pia tumeweza kuwapa mafunzo watoa huduma wa jamii na tumeweza kuwapatia fedha za kunauli kuweza kuwafikia jamii, kutoa huduma sahihi za lishe, kuwapima, wameendelea kuwapima watoto hali ya lishe kwa kutumia utepe maalum tunaita MUAC tape kitaalam. Kwa hiyo ile MUAC tape wameendelea kuwapima watoto na wameweza kufikia watoto 13,000 na ni sawa na asilimia 92.8. Kwa kweli ni mafanikio makubwa, lakini hao watoa huduma wa jamii kama tunavyofahamu kwa mwaka wa fedha ulioisha walikuwa 110, lakini mkurugenzi kwa kuwa ameweza kuhakikishia kwamba kuendelea kuwapatia nauli wameweza kuongezeka na sasa wako 139. Kwa hiyo kila mtaa una mtoa huduma wa jamii ambaye anatoa huduma za afya, lakini pia na huduma za lishe na ustawi wa jamii.